Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya elimu haijaweka ukomo wa saa za kufundisha wanafunzi ili kutoa fursa ya mtaala kuwa nyumbufu kulingana na mahitaji maalum ya ujifunzaji na wanafunzi wote pamoja na mazingira ya kujifunzia na kufundishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mitaala ya elimu ya msingi na sekondari imeweka bayana muda, yani duration, unaopaswa wanafunzi kusoma. Mtaala wa elimu ya msingi unaeleza kuwa muda wa kusoma elimu ya awali na darasa la kwanza na la pili ni masaa 3 tu kwa siku na kipindi kimoja ni dakika 30. Aidha, muda wa kusoma kwa darasa la tatu mpaka la saba ni masaa 6 kwa siku na kila kipindi dakika 40. Aidha, kwa upande wa elimu ya sekondari muda wa kusoma ni masaa 5 na dakika 20 na kila kipindi kimoja ni dakika 40. Aidha, kwa mwaka wanafunzi hutakiwa kusoma kwa siku 194. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ng'wasi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunatambua kwamba lengo la serikali kuweka utaratibu huu ni pamoja na kutambua uwezo wa kiakili wa watoto wetu pamoja na uwezo wao wa kugrasp au kusoma kwa muda fulani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza kuna shule za primary hasa za watu binafsi ambazo mwanafunzi wa kutwa anaenda shuleni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 na wabweni anasoma tena hata kuanzia saa 1 mpaka saa 3 au saa 4 usiku, zaidi ya muda ambao umepangwa. Swala la kwanza, je, serikali inatambua kwamba kuna shule ambazo zinafanya utaratibu huu ambao ni kinyume kabisa na utaratibu na inahatarisha afya za akili za watoto wetu, na kama inatambua inachukua hatua gani? Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile ya umuhimu wa afya za akili za watoto wetu, je, serikali haioni haja kwenye marekebisho haya yanayofanyika ya utaratibu wa elimu na mfumo wake kuliingiza swala hili katika mfumo? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli kwamba ziko shule ambazo wanafunzi wanakaa muda mrefu zaidi shuleni na vile vile wanatumia muda mrefu sana kwenda shuleni. Na kuna aina mbili ya changamoto katika jambo hili. La kwanza, sio wanafunzi wote wanatumia mitaala ile ile. Ziko shule ambazo zinatumia mitaala tofauti na ile ambayo imetolewa na serikali. Kwa mfano, kuna wanaotumia mitaala ya Cambridge na muda wao wa kusoma sio lazima uwe sawa na muda wetu. Lakini pili, kwa kuchagua shule hasa hizi binafsi na umbali wa shule na nyumbani, baadhi ya wanafunzi wanajikuta wanaondoka mapema sana nyumbani na wanarudi wamechelewa sana kwa sababu tu ya choice ya wazazi kwamba pengine unaishi Mbezi Beach lakini mtoto wako anaenda kusoma Kimara tofauti na kusoma eneo lile la Mbezi Beach. Sasa hili swala ni changamoto kweli, kwa sababu tungependa watoto wapate fursa vile vile ya kucheza na kuwa watoto na kuwa na makuzi mazuri na wasitumie muda wote tu kwa ajili ya shughuli za darasani. Tutajitahidi kuendelea kukaa na wadau wa shule binafsi kuangalia namna bora zaidi ya kutatua changamoto hii, lakini vile vile tunaendelea kuhimiza ujenzi wa shule mbalimbali za watu binafsi ziwe karibu zaidi na makazi ya watu na kuhimiza wazazi wachague shule ambazo ziko karibu zaidi na nyumbani ili watoto wasitumie muda mrefu sana barabarani wakati wanaenda shuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti.